Taarifa zilizotufikia hivi punde kuwa gari la Yanga lazima ghafla njiani wakapandishwa daladala kwenda hotelini ambako wamefikia. Taarifa hii iko kama ifuatavyo, ni kuwa msafara uliobeba wachezaji wa Yanga na viongozi wake pamoja na waandishi wa habari na wanadiplomasia umesimama nje kidogo ya jiji la Johannesburg ukiwa unaelekea Pretoria baada ya basi lililobeba wachezaji kuzimika ghafla njiani na kupeleka kufaulishwa kwenye gari za usafiri wa umma, yani daladala, ili wachezaji watangulie katika jiji la Pretoria ambapo mchezo utachezwa kati ya Dar es Salaam Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka pale nchini Afrika ya Kusini. Taarifa zinadai kuwa gari hilo limezimika ghafla tu wakati wakielekea katika mji huo na hakuna sababu zilizoelezwa za kuzimika gari hilo ambalo lilikuwa linawapeleka. Kwa sasa hakuna taarifa zaidi iliyotoka kuhusiana na tukio hilo, lakini wadau wa michezo nchini Tanzania lakini pia na Afrika kwa ujumla wakisema kwamba mambo haya si mageni, ni fitina tu hizi ambazo pengine wanafanyiwa na wenyeji wao kutoka pale Afrika ya Kusini. Ni mambo ambayo mpira wa Afrika, lakini taarifa zote hizo hakuna aliyethibitisha. Taarifa ni kuwa tu msafara huo ulisimama kutokana na gari hiyo kuweza kushindwa kuendelea, kwani baada ya kuzima ghafla. Uongozi wa Yanga pia haujatoa majibu yoyote, lakini pia haujaeleza chochote zaidi ya hayo tu kwamba msafara huo ulishindwa kuendelea.